Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kusikia kuhusiana na makanisa binafsi hapa nchini Tanzania, ambapo kama unavyoweza kuona katika picha hii unamuona Askofu GWAJIMA ambaye pia ni miongoni wa waumini wa makanisa hayo. Lakini ndugu mtazamaji wangu, habari iliyotufikia hivi punde kuhusiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa DAR ES SALAAM, Mheshimiwa Paul Makonda, kama unavyoweza kumuona katika picha hii, ameweza kutembelea sehemu mbalimbali jijini DAR ES SALAAM. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, iko hivi kwamba mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda ambaye anafahamika zaidi kwa jina la Baba Kigan ameweza kutembelea maeneo mbalimbali jijini DAR ES SALAAM na kusema kwamba serikali imeanza kukarabati miundombinu ambayo imeathiriwa na mvua ambazo bado zinaendelea kunyesha, ikiwemo madaraja, barabara, mito na mifereji yake. Aidha, Rc Makonda amesema kwamba pesa tayari ipo kwa ajili ya kufanya ukarabati kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo mto Msimbazi wenye urefu wa kilomita 19 na eneo la Jangwani ambalo maboresho yake yatagharimu zaidi ya shilingi bilioni 200 ikiwa ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba hizo ni habari njema kwa wakazi ambao mto Msimbazi umekuwa ukiathiri shughuli zao za kimaendeleo wakati wa masika hii ya hapa jijini DAR ES SALAAM. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, habari nyingine ni kuhusiana na madhehebu. Kama unavyoweza kuona, hii ni barua ambayo inazitaka taasisi za kidini na jumuiya za kijamii kuhakikiwa kuanzia mwezi wa 5 tarehe 20 hadi tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2019. Basi barua yenyewe inasema kwamba ofisi ya msajili wa jumuiya ya kijamii na taasisi za kidini, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, itafanya uhakiki wa jumuiya za kijamii na taasisi za kidini nchi nzima. Awamu ya kwanza ya zoezi la uhakiki itafanyika katika mikoa ya DAR ES SALAAM na Pwani tarehe 20 hadi tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu. Zoezi la uhakiki litafanyika katika kituo cha uhakiki cha iliyokuwa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi jijini DAR ES SALAAM kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Wakati wa uhakiki, nyaraka zifuatazo zinatakiwa kuwasilishwa ikiwemo cheti halisi cha usajili na kivuli cha cheti hicho, stakabadhi ya mwisho ya malipo ya ada iliyolipwa hivi karibuni. Kingine cha mwisho ni katiba ya jumuiya au taasisi husika iliyopitishwa na msajili. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, haya yametokea ambapo ukihusishwa na sakata la video chafu ambazo zimeweza kusambaa mtandaoni za Askofu GWAJIMA. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe wako mfupi wa maandishi chini ya video hii na kusubscribe.